Bwana, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana majeshi, ule mwendo wa kinyonga tunaokataa, ule mwendo wa kobe tunaokataa, mwendo wa konokono tunaokataa, mwendo wa polepole tunaokataa, katika jina la Yesu. Kila nafsi iliyokalishwa chini ikainuliwa viwango vya juu sasa, kila nafsi iliyokalishwa chini katika jina la Yesu ikapata kuinuliwa, ikapata kuinuliwa sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika damu ya mwana-kondoo. Viwango vya tai, viwango vya tai, viwango vya tai, katika jina la Yesu aliye hai Bwana.
Popopo shakata, kama teknolojia ilivyoongezeka hivyo hivyo tunakwenda kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo, tunapaa kwa jina la Yesu Kristo. Rima shakata, tunakwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo, tunakwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Ramazakata remakabakazakata rimamamamamasakata, tunakwenda kwa overtake sasa, tunakwenda kwa overtake. Biblia inaruhusu ku overtake, tuna overtake kwa jina la Yesu. Yamkini kuna watu ambao wamekuja kazini kwa muda mrefu, wamekuja mjini kwa muda mrefu, lakini sisi maana tumekuja kwa jina la Bwana, maana tumekuja kwa jina la Bwana, tuna overtake kwa jina la Yesu, kama ilivyokuwa kwa Daudi ambapo hajapigana vita vingi, lakini wanawake wakaanza kuimba ya kwamba Daudi amepiga makumi elfu, rema shakata nirimo shakata na Sauli maelfu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuja mjini, tunakuja mjini kwa spidi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaruhusiwa kwa overtake kwa jina la Yesu. Pigo moja la kumpiga Goliati linatosha, linatosha kukupa watu makumi elfu, ukampita Sauli aliyokaa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa slow, tunataka slow. Sasa hivi ni dunia ya teknolojia, ni dunia ya spidi. Tuko kwenye 5G, watu wanakwenda spidi ya hali ya juu, na sisi tunakwenda kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuchelewa, tunakataa kuchelewa, tunaukomboa wakati kwa jina la Yesu Kristo. Anasema ni wakati wa kukomboa nyakati, maana siku hizi ni siku za uovu, nasi tunachukua spidi, tunakomboa wakati kwa jina la Yesu Kristo. Rima sakata ma miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na matunuto, miaka iliyoliwa na nzige, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tuna recover, tuna recover kwa spidi, tuna recover kwa spidi, tuna recover kwa spidi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pale ambapo tumechelewa, pale ambapo tumechelewa, kwa jina la Yesu tunakwenda kwa spidi sasa, tunakwenda kwa spidi. Pale ambapo tulikuwa nyuma, tumetulia kama Elia, tulitulia kama Elia, tunakwenda kwa spidi tena, tunakwenda kwa spidi tena, tunampita Ahabu na magari yake kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliotupita, oh, wakasema wametupita, wale waliotupita wakajisifu kwamba wametupita. Tunakwenda kwa spidi sasa, tuna overtake sasa katika eneo la uchumi, tuna overtake sasa kwa jina la Yesu. Tuna overtake sasa katika eneo la huduma, tuna overtake sasa kwa jina la Yesu. Overtake, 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 overtake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mahali ambapo umeonekana uko nyuma, kuna mahali ambapo umeonekana uko nyuma, kuna mahali ambapo watu kama wewe ndugu zako wamekupita, kuna mahali ambapo kuna watu wamekupita, kuna mahali ambapo unaonekana uko nyuma. Ni spidi sasa, ni wakati wa kuongeza spidi katika maombi haya. Roho Bwana ametuongoza kusema juu ya spidi. Repo shakata
Sodokaya karaprashededekatakrita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, tunaangusha kila kuta inazuia kasi yetu, kila kuta inazuia spidi yetu katika ulimwengu wa roho. Rikata preshedekaya, rikata preshedekaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, karapreshedekaya. Yule mwanamke akasema, usinipunguzie mwendo. Rikata preshedekaya, roho yoyote ambayo inatupunguzia mwendo tunaikataa katika jina la Yesu. Karapreshedekata kreta rakara.
Sotorobo lekata presha dekata greata katika jina la Yesu Kristo. Roho zote zilizosimama kutupunguzia miendo tunaikataa kwa jina la Yesu, katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo tunaangusha kila falme wa kuagisha likata presha dekaya, kila roho iliyotaka kutukalisha chini tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunasimama, tunainuka, tunatembea, tunasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunasonga mbele, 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 tunasonga mbele. Karaprasodeka, kila kuta za kuzuia wizi, kila vikwazo tunaviangusha jioni ya leo. Likata presha de kaya, likata presha de kaya, likata presha de kaya, likata presha de kaya, likarabababa, likata presha de bababa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye
Sakata sekete ripakabaka sakata jilirema sakata. Wale ambao Bwana amewatuma ili waje kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu, wale ambao wametumwa ili wapate kukuvusha mahali, wale ambao wametumwa lakini wanakuja taratibu, wale wateja ambao wanakuja taratibu, wale wateja ambao wanakuja taratibu, wale watu wa hatima yako ambao wanakuja taratibu, kwa jina la Yesu tunawatangazia spidi kwa jina la Yesu, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu. Rima sakata, wale ambao walikuwa wachukue mwezi, wale ambao walikuwa wachukue miaka miwili, waje kwa haraka kwa jina la Yesu. Tunaongezea spidi kwa jina la Yesu, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu. Ripa shakata, rima shakata, remo shakata, wale wa kutuconnect katika baraka zetu tunaongezea spidi kwa jina la Yesu. Hawataki kuchelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima shakata, rama sakata, rema kabasa, roho ambayo inaweka uzito kwenye magari yao, inaweka uzito kwenye safari zao, tunaipiga kwa jina la Yesu, tunaipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wana wetu ambao wanakuja kwa ajili yetu, wale wana wetu wanaokuja inana masakata, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatakiwa kuja kwenye huduma, ambao wamekwama mahali, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu. Wakaje kwa spidi, wakaje kwa spidi kwa jina la Yesu. Rabakabakasakata jiririribo shakata, wateja ambao wamekuwa wakija kwa mwezi mara moja, wakija na wengine wakija kwa kurukaruka, kwa jina la Yesu ninaongeza wateja kwa jina la Yesu Kristo. Wakaje wengi kwa mkupuo, wakaje kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wakakimbia kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Shedekaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa majeshi, kila nafsi iliyofungwa na kukamatwa, iliyokamatiwa chini, tunatamka jioni leo kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo nafsi ikaachiliwe katika damu ya Yesu Kristo. Spidi kwenye maombi ikaongezeke, spidi kwenye ibada ikaongezeke, spidi ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke akasema, usinipunguzie mwendo hata tumfikirie yule mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kinyume na roho zote zinazopunguzia mwendo watoto wa Mungu wasiende mbele. Likata presha kaya, hizo roho hazina nafasi, hizo roho hazina mamlaka. Tunatamka jambo jipya katika ulimwengu wa roho, tunatamka jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatamka jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu wa Nazareti, Bwana majeshi, ulimwengu wa roho juu ya kwamba liko jeshi la Bwana hapa katika jina la Yesu. Tunakomboa kila hatua iliyokamatwa kwenye madhabahu, madhabahu za asili, tunakamata kila nyayo, tunakomboa kila hatua katika damu ya Yesu. Tunatangaza uponyaji kwa kila hatua katika jina la Yesu. Walio Pigwa miguu yao, miguu ikaachiliwe sasa, utayari wao ukaachiliwe katika damu ya Yesu. Waliopigwa uchumi wao wakapate kuachiliwa, waliopigwa ndoa wakapate kuachiliwa, waliopigwa afya zao wakapate kuachiliwa, waliopigwa kazi zao wakapate kuachiliwa, waliofanyika mateka katika ulimwengu wa roho, waliokamatwa kwenye magereza, waliofanywa kuwa mawindo, tunasema rudisha. Tunasema rudisha katika jina la Yesu. Tunasema rudisha shetani, achilia jeshi la Bwana, achilia watoto wa Mungu, achilia kanisa la Bwana, achilia jeshi la Bwana katika jina la Yesu. Achilia jeshi la Bwana, achilia jeshi la Bwana. Rikata preshe dekaya, rikata de.
Repakapakasakata, zile fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa zije kwa haraka lakini zikakwama mahali, kama vile Paulo alivyosema, nilikuwa nataka kuja kwenu lakini shetani akanizuia. Zile fedha ambaye adui amezuia, kwa jina la Yesu Kristo tunaziribokomanana na masakata, tunaziita kwa spidi, tunaziita kwa spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakata, promotion iliyokwama mahali kwa jina la Yesu Kristo tunaita kwa spidi, tunaita kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ramakabakasakata, jerebakamasakata, idananamasakata nanamasakata, rapakamasakata. Fedha iliyokwama mahali, fedha iliyokwama mahali, fedha ambayo ilitakiwa ije miezi iliyopita lakini haijaja, pesa ambayo ilikuwa ije miezi iliyopita lakini haijaja mpaka sasa, tunaiachilia kwa jina la Yesu, kwa spidi. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ewe shetani toka, achia, achia hizo fedha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rimasakata, tunazitangazia spidi kwa jina la Yesu, zikaje kwa spidi kwa jina la Yesu, zikaje kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini ni mume, yamkini ni mume yuko mbali, amefichwa mbali, amezuiliwa, alitaka kuja karibu na wewe lakini amezuiliwa. Oh, kwa jina la Yesu muongeze spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie aje kwa spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini ni mke, yamkini ni mke amekaa mbali, unatazama muone, unasema mbona simuone yule wa kwangu, lakini kuna mahali yupo, kuna mahali yupo. Kwa spidi kwa jina la Yesu, ongeza spidi, ongeza spidi kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakata, ramakabakasakata, jiriribosakata, jederemosakata. Ile kazi ambayo imekwama mahali, ambayo ilitakiwa kuja katika wakati fulani lakini ikakwama mahali, kwa jina la Yesu tunaiongeza spidi kwa jina la Yesu, tunaiongezea spidi kwa jina la Yesu, tunaongezea spidi kwa jina la Yesu, tunaiongezea spidi kwa jina la Yesu. Hizo fedha zikaje sasa hivi, hizo fedha zikaje kwa spidi, hizo fedha zikaje kwa spidi, hizo pesa zikaje kwa spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini unahitaji vyombo vya muziki, yamkini wewe ni mtumishi unahitaji vyombo vya muziki, lakini inaonekana kwamba ni mbali. Tunaongezea spidi sasa, spidi sasa, spidi sasa, spidi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu ambavyo vingepaswa vikae miaka 5, vikae miaka 6, vinachukua muda mfupi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapasakata ripokoboko sokoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hatutafanya kitu kimoja kwa miaka 2, kwa miaka 3, kwa muda mrefu, wakati tunapaswa kufanya kwa muda mfupi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaongezea spidi kwa jina la Yesu, spidi katika uchumi wetu, spidi kwenye ustawi wetu, spidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Likata preshe dekaya katika jina la Yesu Kristo. Ile spidi ya kiwango cha juu katika jina la Yesu tunaitangaza ile spidi, tunaitamka ile spidi sasa katika ulimwengu wa roho, kwa watoto wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu, kwa watu wa mafuta wa Bwana. Likata preshe dekaya katika jina la Yesu, ile spidi sasa kiroho na kimwili, ile spidi sasa katika maisha yao. Likata preshe dekaya, likata dedekaya karapashadeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana majeshi, tunaachilia damu ya mwana-kondoo katika ulimwengu wa roho sasa kuwainua waliokalishwa, Kuwainua waliokalishwa chini, kuwainua waliokalishwa chini. Lekata preshedekaya, lekata preshedekaya, karadadadaka. Waliokalishwa chini wote tunawainua katika jina la Yesu. Amkeni enyi watu mliokalishwa, amke binti Sayuni, jikung'ute mavumbi yako, inuka uangaze sasa, ondoka uangaze sasa. Lekata preshedekaya, karaprosodoka. Rikata preshedeka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waliolazwa katika mavumbi tunawatamke waamke. Ile mifupa mikavu, ile mifupa mikavu ikainuke sasa, ikainuke sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, ikaponywe sasa, ikainuke sasa, ikaponywe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile mifupa mikavu ikainuliwe sasa kutoka katika ardhi, ikakusanywe sasa, ikakusanywe sasa kutoka pande zote. Tunatabiri wa upepo, tunatabiri upepo kutoka kaskazini, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi. Ule upepo ukaje ukakusanye mifupa yote, ikasogeleane, ikasogeleane, na ile mishipa ikakae juu yake, na ile ngozi ikakae juu yake, na ile nyama ikazaliwe. Likata presedeka, alafu pumzi ya Bwana kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini pia na kusini, ile pumzi ya Bwana ikazaliwe, ikazaliwe, ikazaliwe. Ile pumzi ya Bwana ingie ndani yao, wakawe hai, wakawe hai tena, wakawe hai tena, wakawe hai tena. Jeshi la Bwana likasimame, likainuke, likawe hai tena, likarapresedekaya robobosatarididika karaprosoduka.
Taramaseke rapakabakzasantala ripakomakosokoto ripakamakasakata repamamamamasakata remomomomosakata. Tunapokuwa kwenye maombi, Bwana anataka sio kwamba tuende kwa spidi ya chini chini. Anasema wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya na watapaa juu kama tai. Sio kwa chini chini, bali ni kupaa juu. Remasakata rimakamakasakata, ambao spidi ya juu ndio spidi iliyo kubwa zaidi kuliko spidi ya chini. Spidi ya juu ndio spidi iliyo kubwa kuliko spidi ya chini. Maana Bwana anataka turuke kama tai. Tunapokuwa kwenye maombi, tunapokuwa tunaomba, sio watu tunatoka tena tunaenda chini chini, tunaenda taratibu, tunaenda mdogo mdogo. Hapana, tunapaa kwa spidi kama tai kwa jina la Yesu Kristo. Maana wale wanaopaa, wanaoenda kwa gari na wanaoenda kwa ndege wana utofauti. Wale wanaenda kwa gari wanaweza wakatumia masaa 12, lakini wale wanaoenda kwa ndege kwenda Dar es Salaam wanatumia lisali moja. Maana yake tunakomboa wakati tunapomgoja Bwana, tunapoomba. Haiwezekani ya kwamba tukaomba alafu tukawa kama wale wengine ambao wanaenda taratibu. Haiwezekani ya kwamba Ramasakata tukaomba alafu tukawa tunapata wateja mdogo mdogo. Haiwezekani tukaomba na sisi tukawa tunapata mambo yetu taratibu. Haiwezekani tukaomba alafu na sisi tukawa tunatembea taratibu kama wengine. Tunaruka kama tai, tunaruka kama tai, tunaukomboa wakati kwa jina la Yesu. Tunaruka kama tai. Wamngojeo Bwana, wamngojeo Bwana wanapata nguvu mpya. Pata nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pata nguvu mpya, uruke kama tai. Biashara yako iruke kama tai, ndoa yako iruke kama tai, kazi yako iruke kama tai kwa jina la Yesu. Kazi yako iruke kama tai kwa jina la Yesu. Huduma yako iruke kama tai kwa jina la Yesu. Maana unamgoja Bwana, maana unamgoja Bwana. Repo shakata, repo shakata, remo shakata, rimo shetelelelebo shaka, rabababababa shakata. Ikiwa wengine wanachelewa, wewe hautachelewa, maana unamgoja Bwana, maana unaomba, maana unamgoja Bwana. Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, wanaruka kama tai, wanaruka kama tai, tunaruka kama tai kwa jina la Yesu. Kitu ambacho kitawachukua wengine masaa 12, sisi inatuchukua lisali moja. Kitu ambacho kitawachukua wengine masaa Siku tatu, sisi kitachukua masaa 3, kwa maana tunamgoja Bwana kwa jina la Yesu. Omba mbele za Bwana, omba spidi mbele za Bwana. Rimo sakata, iongezee spidi, iongezee spidi. Kama ilikuwa ni 120 iende mpaka 360. Kama ni 360 ongeza hata 500, inaruhusiwa kwa jina la Yesu. Spidi, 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 uone spidi. Rama sakata, ona wateja wakikimbia, ona hiyo promotion unapoenda kwenye viungo vingine kwa spidi kubwa zaidi. Ona kwenye huduma jinsi ambavyo watu wanamiminika, watu wanakuja kwa spidi, wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia kwa jina la Yesu. Ona wanavyokimbia kwa spidi, ona fedha zinapokuja kwa spidi. Ramasakata, ona maendeleo yako yanapokuwa ya spidi, watasema huyu ni Freemason, watasema huyu ni Freemason, watasema huyu ni mchawi. Maana spidi, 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 spidi. Ramasakata.
Katika jina la Yesu Kristo, ile spidi ya tai, spidi ya farasi aende vitani, spidi ya mshale uliolenga shabaha sawa sawa, katika jina la Yesu tunaenda spidi ya mshale uliolenga shabaha sawa sawa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana-kondoo, tunakataa kukalishwa chini, roho ya kucheleweshwa, roho ya kuzuiliwa, tunaikataa kwa damu ya Yesu, katika damu ya mwana-kondoo, roho ya kuzuiliwa, roho ya kuchelewesha, katika jina la Yesu tunaikataa. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa roho kucheleweshwa, tunakataa roho kuzuiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana majeshi, tunaenda spidi ya kiwango cha juu, tunaenda spidi ya 100% katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Roho ya kuzuiliwa tunaikataa kwa jina la Yesu, tunapita nao,
Tunapita nao wanaotuzuia, tunapita nao, tunapita nao, tunaondoka nao kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mlima wowote utakaosimama mbele yetu. Kila mlima ukaondoke, kila kwazo likaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila tuta ikaondoke, kila kilima kikaondoke, kila milima ikaondoke mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ikaachilie huduma, ikaachilie karama, ikaachilie vipawa, ikaachilie watoto wa Mungu karaprasodekata katika jina la Yesu. Kwenye uchumi tunaenda spidi ala prosodeka rekata presedeka
katika jina la Yesu, katika
damu ya mwana-kondoo, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya mwana-kondoo katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Bwana wa majeshi, tunaenda spidi ya kiwango cha juu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Baba yetu yuko juu, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Wale waliokamwa, wale waliokwama ng'ambo ya pili ya mto, tunatuma gari la moto lilombeba Elia nabii likawachukue kwa spidi kuwaleta ng'ambo nyingine, ng'ambo ya baraka zao, ng'ambo ya neema yao, ng'ambo ya mafanikio yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana-kondoo, tunawatoa kwenye roho ya mauti, ng'ambo ya mauti tunawatoa, kwenye ng'ambo ya magonjwa tunawatoa, kwenye ng'ambo ya maskini tunawatoa, kwenye ng'ambo ya madeni tunawatoa, kwenye ng'ambo ya kulogwa tunawatoa, tunawaleta kwenye ng'ambo ya walio hai, tunawaleta kwenye ng'ambo ya walio hai. Walio hai tunawaleta kwenye ng'ambo ya walio hai katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Bwana majeshi, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatangaza waende kwa spidi ya kasi. Ile miaka waliopoteza, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na parale, karaprasoraka, ikarejeshwe kwa spidi, ikarejeshwe kwa kasi ya ajabu, ikarejeshwe roho ya urejesho, roho ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikata presidikaya rikata
Sakata, repakamakabasakata, repanyanalabasaka, rabakomakasokoto, rimamamamasakata, rimamamamasakata, rimakabokosakata. Sisi ni wa juu, sisi ni wa juu, na tunakwenda juu, na tunakwenda juu kwa jina la Yesu, na tunakwenda juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramakabakasakata, rimakabakozakata, rimakabokoboromo rimoseberenda, rabakamakasakata, rimakabakosokoto, rimakabakobodoromosakata, rababababasaka, rimosakata, rimakamakasakata. Kuna kutembea kwa miguu bila kuzimia, lakini kuna kuruka juu kama tai kwa spidi, kwa spidi, kwa spidi. Rima sakata, rima kama kasakata, reba koma kosokota. Ni kweli kuna kumiliki gari, kuna kumiliki pikipiki, kuna kutembea chini, lakini kuna kumiliki private jet, kuna kumiliki ndege, kuna kupaa juu, kuna kwenda juu, kuna juu kwa spidi, ambapo rama kabasakata unakwenda kwa haraka zaidi, maana anasema mtapata mbawa kama tai, mbawa kama tai, mbawa kama tai. Rimo shakata, ramakabakasakata, ribokobokosokoto, rimasakata, turimosakata. Tunastahili kilicho bora kama watoto wa Mungu, tunastahili kilicho bora. Makabaramasakata, rimasakata. Hatutachelewa katika mazingira yote, hatutachelewa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima sakata, rama kaba sakata. Ewe milima, ewe milima ambayo ni kizuizi kwa wale wanaokwenda kwa miguu, unaopunguzia spidi, unasema ni nani mlima ulioko mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, sio kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunavunja, tunaharibu kila milima kwa jina la Yesu, kama ilivyokuwa kwa Samsoni ambapo alipata kizuizi cha geti lilikuwa limefungwa, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akaling'oa geti, akakimbia nalo mlimani. Na sisi tunang'oa mageti yanayotuzuilia kwa jina la Yesu. Tunang'oa mageti yanayotupunguzia spidi kwa jina la Yesu. Tunayang'oa, tunakimbia nayo, tunakimbia nayo kwa jina la Yesu Kristo. Imashakata, tunakimbia nayo, tunakimbia nayo mageti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mageti tunakimbia nayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa nguvu juu ya Samsoni. Rima shakata na masakata, rama sakata, rima mama mama sakata, alivyokimbia na geti la mji. Kuna geti la mji linalokuzuia wewe kwenye uchumi wako, geti la mji linalokuzuia wewe, rama kaba sakata, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunakimbia nalo, tunakimbia nalo. Maana rama sakata, remo sakata, ndege inabeba mizigo mikubwa, lakini bado inakimbia na mizigo, bado inapaa na mizigo mikubwa. Remo sakata, watasema umebebaje hiyo huduma, watasema umefanyaje, lakini kuna nguvu, kuna nguvu ambayo inatufanya tunakimbia, tunapaa, tunakuwa wepesi, tunapaa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunakimbia kama tai, tunakimbia kwa spidi. Rekata preshedekaya, rekata preshedekaya, katika jina la Yesu Kristo. Sisi sio wale tena, sisi sio wale tena, katika jina la Yesu. Sikiliza ulimwengu wa roho, sikiliza ulimwengu wa roho. Kama ulipewa maneno yoyote, kama uliandika barua ya mashitaka, sisi sio wale tena, sisi sio wale tena, sisi sio wale tena, sisi sio wale tena, sisi sio wale tena.
Sisi ni miali ya moto, sisi ni miali ya moto, sisi ni miali ya moto. Yoyote anayekaa mbele yetu, sisi ni miali ya moto, sisi ni miali ya moto. Likata prese de kaya, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wakuu wa anga waliokaa juu yetu, sikia neno la Bwana. Imeandikwa ya kwamba tutawakanyaga kwa nyayo za miguu yetu. Likata prese de kaya, tunapita juu yao. Hebu pita juu ya watesi wako.
Pita, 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 pita juu ya watesi wako, pita juu ya watesi wako. 2 in 1. Pita, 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 pita juu Watesi wako, pita juu ya watesi wako, pita juu ya watesi wako, pita juu ya watesi wako. Likata preshedekaya, likata preshedekaya, likata preshedekaya,
Karaprasoduka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana majeshi, tunapita juu yao, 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 waliokaa juu yetu, tunapita juu yao, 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 walioketi juu yetu, tunapita juu yao, tunapita juu yao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa spidi ya tai, tunapita juu yao, kwa spidi ya tai, tunapita juu yao, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, tunapita juu yao, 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 likata presedeka, tunapita juu yao, tunapita juu yao, tunapita juu yao, likara presedeka, likata presedeka,
orobosakareka, pita juu yao,
pita juu yao, pita juu yao, tunapita juu yao, tunapita juu yao, hawatakaa juu yetu tena, hawatakaa juu yetu tena, hawatakaa juu yetu tena, hawatakaa juu yetu tena, hawatakaa juu yetu tena.
Karaprasodekai, likorobosatadide, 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 likorobosatadide. Tunapita juu yao, hawatakuwa juu yetu tena,
hawatakaa juu yako tena. Pita, pita juu yao, waliolima kupitia mgongo wako, pita juu yao. Malaki 4:2 nasema tutawakanyaga waovu vichwani, maana waovu watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yetu. Kanyaga kila uovu, kanyaga kila ubaya, kanyaga kila unajisi, kanyaga kila uganga. Pita juu yao, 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 pita juu yao.
Poroboshaka. Jesus. Jesus. Pita juu yao. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yuko Mungu mbinguni, sikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, hayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, asikie maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi. Tunapoomba, tunapoomba, asikia. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi yetu. Pigie Yesu makofi yako. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi yako tena. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia tena Bwana kwa makofi yako. Haleluya. Naweza ukaketi dakika chache. Wakati unamwambia jirani yako hongera, umefanya kazi nzuri. Jesus. Funua kitabu tu mara moja. Jesus. Hallelujah.
Yeremia 30 mstari wa 17. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17. Jesus, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo kombi. Jesus, sasa nakupenda, sasa Bwana, sasa nakupenda, sasa nakupenda. Imba sasa. Jesus. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17, neno lake Bwana linasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Jesus. Anasema 30 mstari wa 17 Yeremia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Asema nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, asema Bwana. Tuna wiki nzuri ya uponyaji, uponyaji. Naamini kwamba juzi, siku ya kwanza, mtumishi wa Bwana alizungumza habari ya uponyaji. Anaposema nitakurudishia afya, anasema na aliye dhaifu, asiye na afya. Ndiposa wakati mwingine unaweza ukaishi na mtu akaonekana kama hakufai kwa nyakati hizo, lakini ahadi ya Mungu inasema yeye Mungu atamrudishia afya, atamponya jeraha. Maana yake wakati mwingine sio mtu anafurahia hali anayoipitia. Mimi nimejifunza ili ujue kwamba watu wamejeruhika na watu wameteswa na kukandamizwa na adui. Siku moja mahali fulani mlevi akapita, kijana akamwambia yule ndugu, akasema, mlevi wewe umelewa. Yule mlevi akasema, mimi sijalewa. Labda akataja ndugu wa karibu wa huyo mtu, labda huyo mtu wako ndio amelewa. Sasa lazima ujiulize, huyu mtu amelewa, amekunywa pombe, anaitwa mlevi, lakini bado anakataa. Kwa iko dhahiri ya kwamba si mapenzi yake, si kutaka kwake. Wakati mwingine anatamani kutoka mahali alipo, lakini anashindwa kwa sababu ameshikwa, amejeruhika, amekamatwa, amefungwa. Ndiposa wakati mwingine hatuhitaji kulaumu kama mtu anakunywa pombe au analewa, hatuhitaji kutoa lawama. Ngoja niwashuhudie kitu. Kuna mama mmoja sasa hivi ameokoka. Yule mama kabla hajaokoka alikuwa anapika pombe za kienyeji, wengine wanaita mbege, wengine wanaita komoni, zile pombe za kienyeji. Sasa yule mama, ili biashara yake iende vizuri, ililazimika siku moja aende kwa mganga wa kienyeji. Akafika kwa yule mganga wa kienyeji. Alipofika kwa yule mganga wa kienyeji, yule mganga akamwambia, unataka wateja? Akasema ndio. Mganga akampa sahani, akasema zunguka hapo nyuma uende ukajisaidie kwenye hii sahani, alafu ulete huo uchafu. Yule mama akazunguka nyuma akajisaidia kwa maelezo yake, akachukua ile sahani yenye ule uchafu akapeleka kwa mganga wa kienyeji. Alafu mganga wa kienyeji akaweka ile sahani yenye uchafu mbele yake, alafu akamwambia yule mwanamke, unaona nzi hawa? Unaona hawa nzi namna ambavyo wanajaa? Akasema kwa kadri nzi hawa wanavyojaa kwenye uchafu huu, ndivyo wateja watakavyojaa kwenye biashara yako. Kitu cha ajabu sana. Asante mtu wa Mungu, barikiwa sana. Asema kadri nzi hawa wanavyojaa, asema biashara yako itapata wateja. Alafu akamwambia sasa chukua huu mzigo, ondoka nao, nenda nao nyumbani, kauweke juani siku 3, utawanye kwa muda wa siku 3, uweke juani. Alafu ukisha kauka, itakuwa utakapokuwa ukipika ile pombe, utakapoanza kuikoroga ile pombe, unakata kipande kidogo cha huu mzigo unaweka kwenye pombe ile unayokoroga. Yule mama akafanya hivyo, wateja wakawa wanaongezeka. Wateja wakifika pale wanasema ya leo nzuri, lakini kumbe wanakunywa mavi. Wanasema ya leo ni nzuri, lakini wanakunywa uchafu. Ikafika wakati mama akasikia Injili akaokoka, ndo akawa anashuhudia namna hiyo. Maana yake ni kwamba saa nyingine unaweza ukaona mtu amezama kwenye ulevi, wakati mwingine ukacheka, wakati mwingine ukaona amepotea. Sikiliza, wewe ambaye haujapotea, unao nafasi ya kumrejesha, unao nafasi ya kumtamkia uponyaji naye akapona. Unaweza ukamwona hafai, lakini siku moja Mungu atamponya na kumfanya wa tofauti, na kumfanya wa thamani, na kumfanya wa ajabu. Kwa sababu saa nyingine hivi vitu ambavyo watu wanakula vinakuwa na maagano. Hakuna aliyefungwa anayetamani kufungwa. Bwana asifiwe sana. Kwa katika Yeremia anasema mstari wa 17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. 30:17 tumesoma, asema nitakurejeshia afya. Wacha Mungu akurudishie afya, akuponye jeraha zako ambazo adui amekujeruhi katika ulimwengu wa roho, lakini katika mwili pia inawezekana umejeruhika. Wacha Mungu akurudishie afya. Wacha Bwana akurudishie afya. Ujue kitu kimoja, mtu wa Mungu, kwamba hakuna mateka. Saa nyingine unaweza ukasema huyu anaishi maisha ya namna gani? Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, kama umepata neema ya kukombolewa, mshukuru Mungu, alafu shika sana hicho ulicho nacho, ili asije mtu akaitoa taji yako. Nataka nikwambie, hakuna mateka anaweza kufanya jambo analotaka kwa akili zake mwenyewe. Hakuna mfungwa anaweza kufanya jambo analolitaka mwenyewe binafsi. Kila mateka atafanya sawasawa na yule aliyemteka anavyotaka. Kila mfungwa atafanya sawasawa na yule aliyemfunga anavyotaka. Atakula chakula sawasawa na yule aliyemfunga anavyotaka. Atakula, ataenda kwa urefu wa yule aliyemfunga anavyotaka. Ndio sababu nataka niwaambie kwamba watu wa Mungu, tunahitaji kuomba sana. Unahitaji kuomba, mtu wa Mungu, kwa sababu adui ameseta, amewafunga. Nakumbuka wakati fulani kuna shule moja nilikuwa nahudumia, mwanafunzi mmoja akaja, Roho wa Mungu akaniambia leo tumia maji. Nikatumia maji siku hiyo, nikachota maji bombani, akapewa maji ya kunywa, akanywa. Watoto wa Mungu, hamuwezi kuamini, yule msichana alitapika kokoto. Kokoto, unajiuliza imeingiaje? Imeingiaje katika tumbo? Kokoto kubwa. Wakati anatapika anailazimisha kuitoa, lakini iliingiaje katika tumbo lake? Watu wamefungwa.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya hatua za wingu duniani. Mungu anaenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha ya watu. Wewe unayetutazama, Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri wewe. Mungu ana haja na wewe, akugange jeraha zako, akuponye. Usiwatazame watu, usiwaangalie watu, usiwasikilize watu. Tazama neno, msikilize Mungu. Mungu atakuinua mahali ambapo adui zako wamekukalisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu wanateseka kwenye hii dunia, watu wanateseka. Inawezekana wengine wapo wanatutazama, wanapitia shida. Tena kama kipindi hiki shetani ameachilia magonjwa ya mifupa, watu kuvunjika. Nimeona hichi kitu kinatembea sana, yaani mtu anatembea wala haanguki, anafanya tu hivi mguu umevunjika. Na hiyo roho inatembea sasa hivi. Sasa hivi kuna roho ya mauti inayotembea, mtu haugui, anaanguka tu, anakufa. Unahitaji kuomba. Unayetutazama, njoo hatua ya wingu duniani. Mungu yuko, atakusaidia, atakutetea. Waganga hawezi kukusaidia, waganga hawezi kukutetea, waganga hawezi kukupigania, waganga hawezi kukuinua. Ogopa watu ambao wameshindwa na maisha yao, hawezi kukupa maisha. Mimi nimeona watu wakienda kwa waganga, tunakwambia njoo hapa. Oh, watu wanatafuta sadaka. Sadaka hata kwa wachawi lazima utoe, my friend. Kwa sababu pepo zote zinatolewa kwa kukemewa, lakini pepo la umaskini linatolewa kwa kutoa. Pepo zote zinatolewa kwa kukemewa, lakini pepo la umaskini linatolewa kwa kutoa. Uje tumtafute Mungu. Watu wamefungwa, watu wanateseka, watu wanapata shida. Yesu anasema atakuganga jeraha zako. Uko mwingine umekaa nyumbani, umekata tamaa ya kuja kanisani. Njoo kanisani. Yuko mtakatifu mmoja atakaye kusaidia. Wako wapakwa mafuta, kwa mtumishi wa Mungu Danieli na wapakwa mafuta kina Abednego, wako watumishi wa Bwana. Mungu atakuinua, wako wengi. Njoo mtafute Bwana, usikae, usiridhike kukaa mahali ambapo shetani amekukalisha. Usikubali kukalishwa na shetani, atakutesa. Anasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana akurudishie afya jioni ya leo. Bwana akugange jeraha zako jioni ya leo. Bwana akurudishie afya jioni ya leo. Bwana akugange jeraha zako jioni ya leo. Unaweza ukasema mbona mimi najeruhiwa tu na watu wa karibu. Biblia inasema, sikiliza, Mungu anatufundisha kuwapenda watu wote, lakini sio kuwaamini watu wote. Anatufunza kuwapenda watu wote, lakini sio kuwaamini watu wote. Kwa sababu yule yule ambaye anacheka na wewe anaweza akakumaliza. Saa nyingine anaweza akatuma mtu kukutoa katika nyumba ya Mungu ili usije maombi, ili usiutafute uso wa Bwana. Lakini kumbe huyu ametumwa kwa kazi maalum ili akutoe katika sehemu ya uponyaji wako. Uponyaji wa kwanza ni kumjua Mungu aliye hai, maana yeye ndiye afya mifupani mwako, afya nafsini mwako, afya maishani mwako. Yeye atakuinua. Wakati wengine wanakulaza chini, yeye atakuinua. Wakati wengine wanakufukuza, yeye anakukaribisha. Wakati wengine wanasema haufai, Mungu anasema
mwanangu unafaa, inuka mahali ulipo, sema amen. Wow.
Pigia Bwana makofi yako. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba, bali waovu kimbia pasipo kufuatiwa na mtu. Yesu anasema atakuganga, atakuponya jeraha zako, atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume wake, atakutegemeza. Anasema hivi, ijapo watu 1000 wataanguka kulia kwako au kushoto kwako, lakini tauni haitakukaribia wewe. Yesu alifufua, Yesu aliinua, Yesu aliponya, njoo na wewe akuponye. Ulioko hapa omba, usikate tamaa. Kwa siku 180 za maombi, usikate tamaa. Biblia inasemaje? Inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana yake kuna kipindi ambacho kitafika hata watu wakimtafuta Bwana hawezi patikana tena. Maana yake sasa anapatikana, ndio wakati wa kumtafuta Bwana. Mungu akuinue mahali ulipo, uende viwango vya juu kama tai. Sema amen. Yesu ayaponye macho yako kama vile anavyoponya macho ya tai. Yesu aziponye mbawa zako, yani hatua zako, yani utayari wako aufanye upya. Kama ulikuwa unaenda polepole, Yesu aufanye upya utayari wako, uanze kwenda kwa spidi ya tai. Maana Biblia inasema ya kwamba anasema ataurejeza ujana wako kama tai, akurejeze kama tai rohoni, akurejeze kama tai mwilini, akuponye na magonjwa yako yote, aisamee na nafsi yako, akuponye na magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi. Usiwaze kufa, waza kuinuka, waza kusonga mbele, maana Yesu atakuinua, maana Bwana atakuinua. Sema amen. Wow.
Pigia Yesu makofi
yako.
Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu atakuinua. Mgeukie, mgeukie, mgeukie. Mwambie hata wewe kwenye TV unawezekana umekaa na jirani yako. Mshike mkono jirani yako pembeni. Mwambie Yesu atakuinua. Sauti hazisikiki jamani. Nyinyi mlioko ndani, watu wa kule nje wasikii. Simwambie Yesu atakuinua. Mwambie usiogope. Amtikise mkono, mwambie usiogope. Bado haijaeleweka, yule hajakuelewa. Mwambie usiogope.
Yesu amekuponya. Yesu atakuponya. Mwambie usiogope. Mwambie hata wakiinuka washindane na wewe hawatakuweza. Mwambie wewe ni mbegu. Mwambie wewe ni mbegu. Mwambie walikuzika wakadhani wamekuweza, ghafla watakuona unaota. Mwambie watakuona unaota. Sema amen.
Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi yako. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Hebu sema kwa imani, sema ninapokea uponyaji. Sema ninapokea uponyaji.
Sema napokea uponyaji wa roho yangu, wa nafsi yangu, wa mwili wangu. Ninaanza kutembea kama jitu. Wenye imani waseme amen.
Sikiliza, wewe mwenye imani, wewe mwenye imani, wachache wenye imani waje hapo watembee, wajinenee wao ni mashujaa, wajinenee kwamba wao ni washindi. Njoo hapa, yule kule jirani anayekutazama kuone ya kwamba ni mwenye imani. Msije wote, njooni wachache hapa mbele, njooni tu wachache, nyinyi wa hapa, nyinyi wa eneo hili hapa, njooni, nyinyi wengine bakini, nyinyi wa hapa jinenee mazuri.
Tembea sasa, tembea, jitamkie mazuri, tembea, jitamkie mazuri, jitamkie uponyaji, jitamkie uponyaji, jitamkie uponyaji. Njooni wa hapa tu, jitamkie uponyaji, jitamkie uponyaji, jitamkie uponyaji, jitamkie uponyaji. Karaprasodeka katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu atawaponya, Yesu atakuponya. Karapresedeka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rekata presedeka, karapresedekaya katika jina la Yesu Kristo. Yesu akuponye, Yesu akugange. Tabiri, tabiri, tabiri uponyaji juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako, juu ya roho yako. Rekata presedekaya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, makaburi yakafunuke yakakuachilie. Rekata tedekaya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wa jina la Yesu aliye hai.
Rekata presedeka porabosaka rekata presedeka karaprasoduka rekata presedeka.
Kata repa mama mama sakata lepra makabadarama sekete ripa kabaka sakata. We ni Jehova, we ni Jehova Rafa, mponyaji wetu. Unasema utaturudishia afya yetu. Asante Bwana kwa ajili ya afya ya mama huyu ambaye imerejeshwa, kwa ajili ya afya ya baba huyu ambaye imerejeshwa, kwa ajili ya afya ya kijana huyu ambaye imerejeshwa, kwa jina la Yesu. Ile hali ya kutokulewa imerejeshwa, ile hali ya kupenda familia imerejeshwa, ile hali ya kupenda mke wake imerejeshwa, ile hali ya kumpenda mme wake imerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maombi haya imerejeshwa, imerejeshwa upendo juu ya familia yake, kuwapenda watoto wake, kupenda familia yake imerejeshwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, afya ya akili imerejeshwa, afya ya akili imerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakata repopopoposakata, ile hali ya kujali, ile hali ya kujali imerejeshwa, imerejeshwa kwa baba, kujali familia yake kutoka kwenye michepuko kwa jina la Yesu Kristo, kuirejea familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakata, maana urejesho, maana urejesho, maana urejesho, hali ya kujali tena mme wake, kutoka katika hali ya kutokujali mme wake na kurudi kwenye ndoa, na kurudi kwenye ndoa, kujali mme wake, kujali mme wake, kujali watoto wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima sakata, repo sakata, rema sakata, maana familia zimeponywa, maana ndoa zimeponywa, maana repo shakata, ripo sakata, rekamakasakata, ripo shakata, repo sakata, rema mama sakata. Wale ambao wamepishanishwa na mabosi zao, wale ambao wamepishanishwa na mabosi zao, kwa jina la Yesu Kristo urejesho sasa, ile amani iliyokuwepo mwanzo ikarejee kwa jina la Yesu, ikarejee kwa jina la Yesu. Bosi wako akaone mema kwenye maisha yako, akazidi kukuthamini, akarejee tena kwa jina la Yesu Kristo. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya kazi yako, juu ya kazi yako, oh, kilonenwa kwa bosi wako, akaanza kukuchukia na mambo yako yakaanza kuwa mabaya, kwa jina la Yesu tunatamka urejesho kwa jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya biashara yako, wateja wakakimbia, kwa jina la Yesu likanenwe tena, maneno mema yakanenwe tena, yatakaorejesha, yatakaorejesha romo sakata wateja, yatakaorejesha wakakumbuke yaliyo mema, wakakumbuke yaliyo mazuri, wakarudi tena, wakarudi tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana atawapatanisha na adui zake. Njia za mtu zikimpendeza Bwana atawapatanisha na adui zake, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya rehema. Hakika Bwana, hakika Bwana, hakika Bwana umerejesha, hakika Bwana umerejesha, hakika Bwana repo shakata rimo sakata, ustawi umerejea, ustawi umerejea, ustawi umerejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule ambaye alikuwa ana kibali tena, kibali chake cha mwanzo kimeondoka, kinarejea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yule ambaye alipoteza mvuto, kwa jina la Yesu, mvuto wako unarejea tena, mvuto wako unarejea tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, mvuto wako unarejea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kibali. Nyosha mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, naomba afya ya neema na kibali katika maisha yangu. Mahali popote nilipoondolewa kibali, e Bwana Yesu, naomba kibali cha kuniwezesha kuingia mahali nisipoweza kuingia mwenyewe. Naomba neema yako ikanifanye nipokelewe mahali ambapo nimeingia. E Bwana Yesu, naomba neema yako ikawafanye watu waniwazie mawazo mazuri, na kibali chako kikawafanye watu wanipatie vitu vizuri. Naomba neema yako ikawafanye watu, naomba neema yako ikaniinue juu, na kibali chako kikaendelee kuniweka juu. Yesu nisaidie, naomba niangazie, naomba uponyaji kwenye eneo la kibali, kwenye eneo la neema, katika jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini. Sema amen.
Sema kwa sauti
amen.
Sema kwa sauti
amen.
Sema kwa sauti Pigia Yesu makofi yako, na walioko hapo unayetutazama,
amen. pigia Yesu makofi yako, shangilia Yesu, maana una kibali, unaenda kupata kazi, utaolewa, utaoa, utapata kazi, utajenga, utanunua gari na mbinguni utaenda. Sema amen.
Haleluya! Shangilia tena Bwana kwa makofi. Haleluya. Yeah. Mungu awabariki sana ambao mmekuja mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Haleluya. Tumekuwa na wiki nzuri sana. Wiki nzuri sana ya uponyaji, na naamini Mungu amegusa maisha yako. Amekuponya tena. Haleluya. Haleluya. Yeah. Hata sauti zinasikika kwamba zimeponywa kabisa. Tunaenda kuingia kwenye wiki yetu nyingine siku ya kesho. Baada ya kuponywa kuna urejesho mkubwa sana ambao tutaushuhudia katika wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna urejesho mkubwa sana tutaushuhudia kwenye wiki inayokuja. Na niliambiwa jiandae kwa ajili ya wiki inayokuja. Somo letu litahusu toba inayoachilia urejesho. Haleluya. Toba inayoachilia nini? Urejesho. Yule mwana mpotevu aliazimia moyoni mwake, akatubu, akarudi kwa baba yake. Na kuna vitu vikubwa vimetokea kwenye maisha yake baada ya kurudi. Haleluya. Danieli alitubu, wana wa Israeli wakarudi katika nchi yao kutoka kwenye nchi ya utumwa. Kwa hiyo toba inalenga kuturudisha sisi. Ndio maana hata Yesu alipokuja akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Toba inatuingiza sisi katika ufalme wa Mungu, inatuingiza sisi kwenye milki yetu. Na nitakwambia namna ambavyo mara nyingi tunamkosea Mungu kwa kutokutii, alafu tunashindwa kula mema ya nchi. Lakini sio kwa sababu tu, sio kwamba Mungu hataki, ila kuna kitu kadogo tu cha kutubu, kuomba rehema za Mungu, na tutaelekezana namna ya kuomba rehema, na utaona kile kitu ambacho unakwama katika eneo fulani la mkwamo, na umeshasikia sauti ya Mungu lakini hujatekeleza, jambo hilo likatokea ambalo linakusumbua sasa. Lakini tutakapoachilia toba, hilo jambo lako linaanza kuenda vizuri. Haleluya. Mungu anakupa njia nyingine, second chance, namna nyingine ya pili, namna nyingine ya kukabiliana na hiyo changamoto yako. Ni wakati ambapo tutaenda kupata mrejesho mkubwa, urejesho mkubwa. Kwa hiyo ni toba inayoachilia urejesho. Petro akawaambia, tubuni basi mrejee. Akasema tubuni basi mrejee. Kumbe ukitubu unarejeshwa, kuna kurejea, kuna kurejea, kuna urejesho unaoambatana na toba. Sasa wiki hii yani tutarejea mahali pale ambapo Mungu alikusudia wakati anatuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuona mambo makubwa sana. Kwa hiyo tusikose, kuanzia kesho ni ibada ya moto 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 sana. Ni ibada ya solution tu. Tutaenda na majibu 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 majibu. Na siku hii kama umeandaa sadaka yako unaweza ukatoa, lakini kama hujaandaa, siku ya Jumapili uje na sadaka yako maalum kwa ajili ya siku hizi ambazo tumekuwa na maombi ya uponyaji, ili sadaka yako ikakusemee. Kipindi ambacho huongei wewe, sadaka yako inaendelea kukumbusha, inabakia kwa ukumbusho. Biblia inasema kwa Kornelio, sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo unatoa sadaka kama ukumbusho wa ibada ya maombi haya ya wiki hii. Haleluya.
Na Mungu atakubariki sana. Unaweza ukanyanyua sadaka yako ya leo kama hujajiandaa kwa ajili ya sadaka ile maalum, ukashika kwa mikono yako sadaka yako, tukamshukuru Mungu. Na wewe ambaye unatazama, unaweza ukaandaa tu sadaka yako ukatuma kwa kupitia namba hizo ambazo ziko kwenye screen, na utakuwa umejiambatanisha na ibada hii, na hiyo sadaka itanena mema juu ya maisha yako. Haleluya. Nyanyua sadaka yako juu, tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako. Angalia Bwana, ni mioyo yao inakuja mbele zako, mioyo inayokupenda, mioyo inayokutamani, mioyo inayokutegemea, mioyo inayokutumaini. Maana unasema sadaka ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Nasi Bwana, e Bwana, tumeomba kwa mioyo yetu yote tukikuamini wewe Bwana, nasi tunatoa matoleo haya tukiamini ya kwamba Bwana umetuwekea uponyaji wa kudumu kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye uchumi wetu, kwa watoto wetu, kwenye taaluma zao, kwenye taaluma zetu. Sante Bwana, maana umetuinua. Nasi Bwana tunakutolea kwa furaha, tukikushangilia wewe, tukiwa na furaha kujiungamanisha na wewe Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na unapoendelea kutoa, ngoja ni kubariki ukitoa uondoke kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ikamfunika kila mmoja, yule aliyeko mahali hapa na yule ambaye anatutazama na yule ambaye atatutazama hata kwa wakati mwingine. Neema yako ikapate kuwa juu yake, uponyaji wa maisha yake ukadhihirike sasa. Yule ambaye anaumwa kansa, natamka uzima sasa. Malaika wa uponyaji akapite ndani yake akaachilie uzima sasa. Yule ambaye anaumwa HIV katika damu, nasafisha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yule anayeumwa ukoma akatakasike sasa. Yule anayeumwa aliye paralyzed, ninaachilia sasa sensitivity katika mwili wake sasa kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia utosi wa kichwa mpaka uyayo wa miguu. Wale wanaoumwa kifua kikuu uzima sasa, na maeneo mbalimbali sikoseli, natamka uzima sasa, na magonjwa mbalimbali yanayotokana na baridi, magonjwa yanayotokana na bakteria, magonjwa yanayotokana na virus, natamka uzima sasa katika jina la Yesu. Watoto wako watakapokutolea sadaka, e Bwana, kupitia namba hizo, e Bwana, ikawa ni muhuri wa uponyaji wao na shukrani kwa jinsi ambavyo umewatendea. Katika jina la Yesu Kristo tunaondoka tukifurahi na kushangilia. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane kesho. Tukutane kesho. Tukutane kesho tena. Tuwai.
Enzi na enzi juu mbinguni, enzi na enzi juu mbinguni, naona malaika wakimwabudu Mungu. Enzi na enzi juu mbinguni, enzi na enzi juu mbinguni, enzi na enzi juu mbinguni, naona malaika wakimwabudu Mungu. Enzi